Bwana, baada ya kelele za muda mrefu kuhusu Ally Kamwe kufungiwa, hatimaye mkeka umetoka. Ally Kamwe ametozwa faini ya shilingi milioni 5 na asifanye makosa yanayojirudia mara kwa mara, amepewa onyo.
Sisi kama wana Yanga yale tulikuwa tushajua, na mwisho wa siku wameona aibu, wamekimbilia kwenye faini, lakini mwisho wa siku Ally Kamwe alikuwa anamfungia, kwa sababu tulikuwa tuliongea kabla ya bado kuona kinachofanyika cha uonevu, ndio unakuta wamekimbilia kwenye faini ya milioni 5. Milioni 5 sisi kama kwetu kama mboga. Wana Yanga tunalipa asubuhi kweupe. Nadhani leo mchango umeshaanza kumchangia afisa habari wetu yule anapambania Yanga, apambanii familia yake, anayepambania Yanga. Kwenye hili tuongea naye mkono, na kisha deni tunalilipa kwa sababu tumeona kosa alofanya Ally Kamwe na kosa alofanya Ahmed Ally ni makosa ambayo ni baba kwa mama, lakini wamekaa wameona bora wamhukumu Ally Kamwe, Ahmed Ally wamwache. Sisi tumekubali, tunalipa faini yao, ila tunasema tusiende katika mazingira ya mpira viongozi wanakuwa wanachagua baadhi ya adhabu. Ukisema umefanya kosa la kimtandao, hata Yesu aliongea kwenye mtandao, lakini inakuwaje faini kutoka upande mmoja? Tukikwambieni pale TFF kuna shida na Yanga, na ninyi waandishi mjue, muone kwamba TFF kuna shida na Yanga kwa sababu gani? Mmoja akaa na kosa, mmoja akaa na kosa, wakati kitu kimoja. Wao ni kama mambo yao vyale. Lakini tutaruka nao tu. Na tunawaambia sisi tutaruka nao. Kwa sababu mazingira tuletea lazima watu tunawaambia tutaruka nao, tutahakikisha TFF itanyooka tu. Ile itanyooka.
Hii busara ambayo imetumika baada ya kumfungia Ally Kamwe, ameamua kumtoza faini. Hii inaleta picha kwamba hata dabi ya tarehe 8 inaweza ikatumika busara.
Ule ndio ule watu tunausungumzia. Sisi tulikuwa tunasubiria kwenye kona tu wa TFF hapa. Tulikuwa tunasubiria kwenye kona tu. Yaani wamekalimfungia yule, wakalimfungia yule. Sisi mashabiki Yanga sasa tuko tayari kujitoa kwa sababu ya timu yetu. Hatuwezi kukubali kila siku tunaonewa sisi, kila siku tunaonewa sisi. Yaani bora kidogo hapa. Swala la dabi nikwambia mula, swala la dabi alipo. Yaani dabi hilo kwa inachezwa kutoka kasi wanasema kachezeni dabi. Lakini kwa TFF ya Tanzania na bodi ya ligi hakuna kiongozi wa ile mechi tucheze. Hakuna kiongozi wa serikali kwa sababu sisi tunaumia. Sisi tumeenda pale kuna kiongozi wa serikali tupasi nauli pale. Atuambie busara.
Lakini swala la Ally Kamwe limeamua kuchukuliwa busara baada ya kufuata kanuni.
Wao wameona kwamba hawa tushawavuruga sana. Kama tushawavuruga sana tutafute sehemu ya kuwalinda. Ndio kwa bora wabadilishe ile adhabu. Lakini ukituambia sisi tucheze, sisi kwa waziri kasema hivi, tuangalie dabi kubwa. Sisi Yanga tumeshagaili, hatuna habari ya waziri. Waziri aplay part yake, waziri wa michezo, dabi yetu atuachie. Hatutaki kucheza dabi ya Simba na Yanga katika msimu huu. Kama wanataka timu kucheza nayo ili ikae dabi. Dabi yetu sisi ya kombe ya CRDB ndio dabi tunayosubiri sisi.
Wakali wa Mzinga tayari mshamchangia Ally Kamwe.
Mapema sana. Yaani ndio kwamba mapema sana, na kisha tutafanya kila kinachowezekana, tufanye mawasiliano hata 10,000 yetu, hata 20,000 yetu, na tuonekana sisi tufanyeje, tumechangia kwenye jambo hili.
Shukrani sana.
Asante.